Biblia ziko pale, tena Biblia ambazo ni za tafsiri mbalimbali na vile vile Biblia za imani mbalimbali, maana kuna Biblia kadhaa, na tutakapokuwa tunasoma hizi Biblia utakuwa ukijua gani utumie gani usitumie, maana kuna Biblia ambazo haufai kutumia, ni marufuku, maana zimeharibiwa na wenye kuharibu tunawajua, tutawasema. Na vile vile tuko na vitabu kama vile Qur'ani. Waislamu tunawakaribisha kwenye kiwanja, maana Qur'ani iko pale na itasomwa, na sio Qur'ani peke yake. Kuna vitabu vya dini ya Kiislamu kama vile hadithi za Mtume Muhammad tunazo, tumesoma na tumekuja nazo. Na ni kwa nini tuweze kusoma Qur'ani na ni kwa nini tukuje na Qur'ani? Ni kwa sababu pia Waislamu wanahitajika wamfahamu Yesu, wamwamini na wajiandae kwa ajili ya kuja kwake hivi karibuni. Wasipohubiriwa watadai ya kwamba Wakristo hawakuwahubiria, na maana tukiweka makrusade hawahudhurii, wanasema crusade ni ya Wakristo peke yao. Lakini sasa tumewakaribisha, maana tutasoma Qur'ani na tujaribu kuilinganisha na ukweli, tuone iko na kweli ama haina kweli. Tutajua tutakapokuwa tunaendelea. Sasa tutaweza kutangulia kwa maombi, tuanze mkutano kwa maombi, alafu tuingie kwenye somo la siku ya leo, maana hatuna muda hata kidogo ya kupoteza. Tutakuwa na masuala mbalimbali, tutakuwa na masomo mbalimbali ambazo tutaweza kujifundisha. Kama wewe uko tayari kufundishwa, huu ndio mkutano ambao utaweza kupata elimu na kuhakikishia. Kama wewe utaweza kuchukua kalamu na karatasi, kalamu na kitabu, uweze kuandika mafundisho ambayo yatakuwa yanaendelea kwenye uwanja huu, alafu ukifika kwako nyumbani unakaa, alafu unaangalia yale maneno ambayo ulifundishwa kwenye uwanja huu ndivyo yalivyo kwenye maandiko ama tumedanganya. Kwa hivyo niwakaribisheni nyote, waache tuweze kuomba ili tuweze kuingia kwenye mafundisho. Tunaomba. Mfalme wa amani, Mungu tupendaye upeo, jina lako liweze kutukuzwa, sifa na shukrani ziweze kukurudia. Hatuna mwingine ambaye tunafaa kumwabudu na kumuinua isipokuwa wewe Jehova. Wewe ndiye muumbaji wetu, wewe ndiye umeumba dunia hii kwa mkono wako. Tunanyenyekea miguuni pako Bwana tukisema sisi hatustahili, lakini kwa neema zako umetuwezesha. Kuna wengi ambao wangehitaji kusimama kama sie siku ya leo, lakini hawakuwezeshwa, maana wamelala, wengine wamepata ajali za barabarani, wengine wamepatikana na maradhi na wamekwisha kulala mauti. Lakini kwa sababu ya neema zako tumesafiri na magari ambayo imejengwa na mikono ya watu, lakini Bwana umetufikisha salama. Jina lako liweze kutukuzwa. Tumekuja kwenye sehemu hii kwa lengo na madhumuni ya kufanya kazi ambayo ulitukabidhi. Tunaomba tusionekane, bali wewe uweze kuonekana. Wakaaji wa sehemu hii wasije wakatuinua, bali wewe uweze kuinuliwa. Kiwanja hiki tunakikatakasa tukisema ya kwamba uweze kukisafisha, ili tunapohubiri neno lako katika sehemu hii Bwana, mahali hapa paweze kuwa mahali safi. Mbinu za yule mwovu shetani pamoja na mapepo na majini na maruhani kwa ajili ya kufuruga ili mkutano huu usifanyike, tunakemea kupitia kwa jina la Yesu tukisema iweze kushindwa. Wasikilizaji wote ambao wanasikiliza, wengine wakiwa katika sehemu ambazo wanafanya kazi zao, tunawakabidhi mikononi mwako Bwana, uwajalie kufahamu. Zaidi ya yote utubariki zote kwa pamoja na uendelee kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Jina lako litukuzwe kuanzia sasa hata mwisho, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Asante sana. Kwa hivyo kwanza Mkikuyu anasema gari ambaye haina namba ni ya mwizi. Kwa hivyo kitu ya kwanza tunaweza kujitambulisha, muweze kufahamu sisi ni akina nani, tumetoka wapi na tumekuja kufanya kitu gani. Kwanza mimi ambaye ninazungumza hapa, mimi naitwa Francis Dasha. Mimi ni mzaliwa wa Nyeri, lakini ninakaa katika mji wa Nakuru. Kazi yangu kubwa ni kuhubiri na ninazunguka kila mahali ambapo Mungu amenijalia kufikisha mguu wangu, ninafikisha. Tumetoka mji ambao unaitwa Kericho tulipokuwa tunakuja katika sehemu hii kwa ajili ya mahubiri kama haya. Na 1 2 1 2. Haya, kwa hiyo tuko na wenzangu ambao wengine hawajafika lakini watawasili ili tuweze kuendelea kwa pamoja. Na lengo kubwa ambalo limetuleta hapa ni kwa ajili ya kusimamisha ukweli tu peke yake, alafu baadaye kuweza kuwaonyesha watu wapi kuna uongo, ili watu waweze kujitenga na uongo, waweze kuingia kwenye kweli. Maana duniani kuna vitu viwili, kuna dunia na kuna mbingu, kuna shetani na kuna Mungu, na kuna ukweli na kuna uongo. Hizo ndizo vitu ambazo ziko duniani ambazo unahitajika uweze kujua. Ukue kwa Mungu ni sawa, lakini ukikataa kwenda pande ya Mungu hautakataa kwenda pande ya shetani. Ukikataa kwenda pande ya kweli hautakataa kwenda pande ya uongo. Lazima uweze kuwa mwenye kuchagua na kufanya uchanguzi mzuri. Usije ukachagua alafu mwisho ukuje kulia na kusaga meno, maana wewe ndiye uliyechagua na ukachagua kile ambacho si kizuri. Unatakikana kuangalia sana na kufanya uamuzi mzuri unapofuata lolote ambayo unaliamini, uweze kufanya uamuzi ulio mzuri. Kwa mfano, katika dunia kuna dini mbalimbali, kuna dini nyingi. Na dini hizi ambazo ni nyingi, utapata ya kwamba kila dini inadai ya kwamba iko sawa, lakini hizo dini ambazo zinadai ziko sawa zote, utapata ya kwamba mafundisho yenye wanafundisha ni tofauti kabisa, ni tofauti kabisa. Kwa hiyo ningetaka niweze kuwajulisheni habari hizi tena vizuri kwa taratibu sana. Nimeona mwalimu mwenza anaitwa Ustadhi Fredi Onyango ameweza kuwasili kutoka katika mji wa Kisumu. Kwa hivyo utaweza kuwa pamoja naye kwa ajili ya kuendelea na mnakasha wa kuweza kuwafikishieni watu wa sehemu hii ujumbe wa kweli ambao unapatikana ndani ya Biblia. Kwa hiyo tunataka tuweze kuangalia vitabu, maana vitabu ziko kwenye meza. Kile ambacho tutafanya tutakuwa wenye kusoma, hatutaongeza yale ambayo yameandikwa kwenye vitabu vile, hayo ndio tutaweza kuwa wenye kusoma. Kwa hiyo hizi dini ambazo unaona zimejaa, vile vile makanisa yamejaa. Ukiangalia, ninajua hata hapa kuna makanisa mengi, si moja, yako mengi tu, na tutaweza kuangalia baadaye. Hiyo hatutaweza kuzungumza kwa saa hii, lakini tutakapokuwa tunaendelea tutaweza kuzungumzia hiyo masuala. Sasa kile ambayo siku ya leo tutaweza kuangalia kwa kwanza ni kuhusiana na imani ya Kiislamu inahitilafianaje na imani ambayo Wakristo wanaamini. Na Waislamu wakiendelea kuwa msikitini, Yesu anapata msikitini, vitabu vinasemaje? Tuangalie Biblia inasemaje? Watakuwa sawa ama watakuwa hawako sawa? Saa hii wako sawa ama hawako sawa? Hiyo ni jambo ambalo unahitajika ulisikilize kwa makini, maana watu wengi wamekuwa wakiingia Uislamu bila kufahamu wanaenda kwenye imani ambayo inaamini nini. Wengi wanaangalia Waislamu kwa sababu wanavaa kanzu, wanavaa kofia ya white, alafu wanaenda kuswali, Unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar msikitini, wewe unafikiria kwamba wako sawa, na unasikia watu wengine ambao ni Wakristo wanasema Waislamu wako sawa. Kwa hivyo inawezekana unasemaga hivyo, lakini haujawahi jua Waislamu wanaamini nini na Qur'ani inasema nini. Lakini kwa sababu leo Qur'ani tumekuja nayo na iko kwenye meza, utasikia ikisomwa. Kama wewe ni Muislamu, nafasi unapewa ya kuuliza swali. Kwanza vitabu hizi mbili, Biblia na Qur'ani, ni vitabu ambazo hazielewani, ni kama dunia na mbingu. Qur'ani na Biblia ni kama dunia na mbingu, hazikubaliani wala hazielewani kamwe. Na Mungu ambaye aliandika Qur'ani na Mungu aliyeandika Biblia ni waungu wawili tofauti. Utaweza kujua tutakapokuwa tunaendelea. Na unaposikia mtu akitaja imani ya mtu mwingine, si ati ya kwamba anamchukia yule mtu, hapana. Yule ambaye anataja imani yako anakupenda na ameona ya kwamba imani yako ni imani potofu. Unatakikana uweze kusikiliza imani yako inakosolewa aje, usije ukajitetea na kifua ama ukajitetea na mawe ama kwenda kwa polisi. Unatakikana kuja na kujitetea kwa hoja za msingi. Hiyo ndio itakusaidia. Maana kesi hii ambayo inahusiana na maneno ya imani, hata ikapelekwa kwa ofisi ya president hawezi akatatua, maana pia yeye bado ni mwadhiriwa. Ikapelekwa kwa ofisi ya gavana hatawezana nayo, hata ikapelekwa kwenye mahakama kuu ya dunia haitaweza kutatuliwa kule, kwa sababu haitatatuliwa na sheria za kidunia, zitatatuliwa kulingana na vile ambavyo vitabu vya dini vimeandikwa. Kwa hiyo mimi sijaandika Qur'ani wala sijaandika Biblia. Mimi nimezaliwa nikapata Biblia na nimezaliwa nikapata Qur'ani. Kile ambacho nimefanya, nimeweza kubahatika kusoma kile kiko ndani ya vitabu hizi. Kwanza Biblia ninaiamini 100%, ninaamini Biblia, lakini Qur'ani kuna mambo fulani fulani ambayo yako ndani ambayo nayakubali, lakini kuna mengine ambaye sikubali hata kidogo. Na nitakuonyesha ni gani. Kama wewe ni Muislamu utakuja uniambie kama ni hivyo ama si hivyo. Kwanza msomaji wangu, naomba unisaidie kitabu cha Wafilipi 2 aya yake ni ya 4. Microphone pale. Naomba mtu mmoja nikibishie pale microphone, kumbe ndugu yangu hajapata microphone. Ingawa sijui kama hapo jaa, maana nimeona ameshuka kwa motorbike hapo hapo, halafu namkabidhi chombo bwana. Sijui kama utaangukia hapo kwenye meza ndugu yangu.
Mwalimu tuendelee, ni sawa tu.
Lakini hapo kuna maji unaweza endelea kunywa tu.
Wafilipi 2 inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya mtu mwingine.
4 inasemaje? Tupe habari. Ndio. Unaona Biblia inakubali. Biblia inasema ya kwamba mimi nimeruhusiwa na Biblia kuangalia mambo ya watu wengine. Nimeruhusiwa na Biblia. Kwa hiyo saa hii nikisoma Qur'ani, wewe kwako inaweza kuwa haukubali, lakini Biblia inakubali. Na mimi nafuata Biblia, sifuati mtu. Sasa Biblia kwa sababu imekubali niweze kuangalia mambo ya watu wengine, nitaweza kuangalia mada ya siku ya leo ambayo inahusiana na Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, ninajua Wakristo wote wa hapa wanakubali Yesu ni mwana wa Mungu, lakini Waislamu hawakubali hata kidogo. Waislamu ambaye wako hapa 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 hawakubali Yesu ni mwana wa Mungu, hawakubali. Kwa nini hawakubali? Naomba unipe Qur'ani 6:101, na ninatumai ya kwamba Waislamu hapa wamepewa barua, kwa hivyo wanatakikana wakuwe wamewasili. Soma andiko hiyo tusikie ndani ya Qur'ani.
Qur'ani 6:101 inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
Ndiyo. Inasemaje? Hiyo ni Qur'ani inasema Mungu wao ni muumba wa mbingu na ardhi.
inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Unasikia? Wakristo wote mko na swali ya kujibu Waislamu. Waislamu wanauliza hivi, na ni kitabu chao, wanadai ya kwamba ni kitabu cha Mungu. Wanauliza Mungu alitoa wapi mtoto na hana mke? Hiyo ni Qur'ani imeuliza hivi. Kwa hiyo wewe ukisema wewe Yesu ni mwana wa Mungu, kwa Waislamu huo ni upuzi, kwa Kwa sababu wao hawaamini hivyo. Sasa kwa sababu hawaamini hivyo, Biblia inadai aje? Nipe Yohana 3 aya yake ya 36. Waislamu wamekataa, wamesema Mungu hana mwana, na wanauliza alitoa wapi mwana hana mke? Hiyo ndio swali Waislamu wanauliza ndani ya Qur'ani yao. Lakini Biblia inasemaje? 3:36 kitabu cha Yohana.
Amwaminie mwana yuna uzima milele,
Ndio Biblia inasema yule anamwamini mwana ako na uzima wa milele.
asiyemwamini hataona uzima,
Ndio kumbe Biblia inasema yeyote asiamini mwana hana uzima. Umhurumie, umupende, usimpende. Biblia imekataa, imesema yeyote atakayekataa mwana uzima hana,
bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
bali ghadhabu ya Mungu ndiyo inamkalia yeyote anayekataa mwana. Sasa kama mwenye anakataa mwana hataona uzima, Waislamu nao wakasema Mungu hana mwana, uzima watatoa wapi Waislamu? Kwa hivyo nikisema Waislamu wasipomkubali Yesu wanakodolewa jehanamu macho, wamekodolewa na jehanamu macho, huwezi kataa, labda ukataa tu kwa mdomo, lakini kihoja kibibilia, Muislamu yoyote ambaye ako hapa anaokaa katika dunia lazima amwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu ndiyo apate uzima. Bure hawezi kupata uzima. Hiyo ni Biblia imesema, sio mimi. Na kwa sababu Biblia ndio imesema hivyo ya kwamba yule anayeamini mwana ndiye anayepata uzima. Kwa hivyo tukija hapa kuhubiri, tutahubiri aje? Wakorintho wa pili 1:19. Biblia imesema asiamini mwana hana uzima, hana uzima kabisa. Ni Biblia imesema. Kwa hiyo tutahubiri nini hapa? Soma andiko.
Maana mwana wa Mungu Kristo Yesu
Unaona, mwana wa Mungu Kristo Yesu
aliyehubiriwa katikati yenu
aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yaani
na sisi, yaani mimi Silwano
mimi na Silwano na Timotheo,
na Timotheo, hakuwa ndio na sio, bali katika yeye ni ndio.
alikuwa nini? Unaona, kumbe mwana wa Mungu alihubiriwa. Paulo alihubiri Yesu ni mwana wa Mungu, Silwano alihubiri na Timotheo alihubiri, na sisi pia tutahubiri. Kwa nini tuhubiri? Kwa sababu leo katika mji huu kuna Waislamu wanaokataa mwana wa Mungu. Kwa hiyo tumekuja ili tuwahubirie, wakikubali watabatizwa, wakikataa watahukumiwa. Maana Biblia inasema usimlazimishe mtu. Wewe hubiri, akikubali sawa, akikataa ni uamuzi wake. Sasa tunauliza Qur'an, wewe Qur'an inasemaje kuhusiana na wale ambao wanasema Yesu ni mwana wa Mungu? Naomba unisaidie Qur'ani Suratul Bakara sura ya 2 aya 116. Kama wewe ni Mkristo unayenisikiliza, nisikiliza kwa makini. Unajua kuna Wakristo ambao hawapendi kusikiliza, lakini wakisikia ni mchungaji wao hapo watatega sikio sana. Lakini kama si kanisa yao, si mchungaji wao, wanafunga masikio. Usifunge baba yangu na ndugu yangu, sikiliza. Sitakulazimisha kuamini, lakini wewe sikiliza, unaweza ukapata kitu, utaweza ukasaidia mwingine ama ukasaidika wewe pia. Waislamu na Qur'ani yao wanasema Wakristo wanasemaje? Hebu soma andiko hiyo.
Na makafiri wanasema
Unasikia? Waislamu wanaanza kusema wale ambao ni makafiri wanasema nini?
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Unaona? Kwa hivyo Qur'ani inasema wale ambao wanasema Mungu ana mtoto, Waislamu wanasema hao wanaitwa makafiri. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo, aidha wewe ni wa Lutheran ama wewe ni Mpentekosti ama wewe ni nani ama ni Legio Maria, na unaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kwa mujibu wa Qur'ani wanasema wewe ni kafiri. Hiyo ni Qur'ani. Lakini leo tunakataa, tunasema sisi Wakristo si makafiri. Kama kuna Muislamu Yoyote anayetusikiliza na anajiamini kimafundisho, kielimu, tunamkaribisha. Maana hapa hatujakuja vita ya mawe, hapa tumekuja vita kweli, lakini ni vitabu ya kati ya ukweli na uongo. Sasa leo tunakuja tunaangalia, Waislamu wamesema Mungu amekosa mtoto kwa sababu hana mke, wamesema hivi. Sasa mimi nataka hiyo hiyo Qur'ani niweze kusoma andiko moja na nijenge hoja. Kama kuna Muislamu atakayeweza kuvunja hoja hii ambayo nitasimamisha, yeye ndiye atakayenisilimisha mimi hapa na nitakuwa Muislamu mimi, naahidi. Baada ya kuleta hoja, Waislamu wamesema wanakataa ya kwamba Mungu hana mwana kwa sababu hana mke, ndio inafanya wakatae. Sasa mimi naomba unisaidie Qur'ani 18:50
Qur'ani sura ya 18
aya yake 50.
aya yake ni ile namba 50.
Na ninatarajia nione Waislamu, maana najua mkutano huu ni mkutano ambao umepangwa kwa muda mrefu, na Waislamu najua barua wamepewa, wanatakikana kuwa wamewasili. Ikiwa hawajawasili, nafikiri ya kwamba itakuwa kidogo wamekuwa wenye kukosa kukua kujiamini. Hebu soma andiko hilo tusikie.
Na kumbukeni tulipoambia malaika, msujudieni Adamu,
Aha. Allah anasema ama Qur'ani inasema kuna siku aliambia malaika wamsujudie Adam, alafu
basi wakamsujudia wote isipokuwa Ibilisi,
wakamsujudia malaika wote, lakini Ibilisi alikataa.
yeye alikuwa miongoni mwa majini
Na Ibilisi alikataa na alikuwa miongoni mwa majini.
na akavunja amri ya Mola wake.
Na Ibilisi akavunja amri ya Bwana ya Mola wake.
Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu badala yangu?
Je, kwa hivyo Waislamu anaulizwa, mnamfanya yeye Ibilisi na kizazi chake kuwa marafiki? Sasa swali linakuja juu ya hoja yangu ya kwamba kama Allah amekosa mtoto kwa sababu hana mke, Ibilisi ana kizazi, ina maana ana watoto. Sasa Ibilisi mke wake nani aliyezaa naye hawa watoto? Kwa sababu Allah yeye amekosa mtoto kwa sababu hana mke, lakini Ibilisi ndani ya Qur'ani ana kizazi. Kwa hiyo Muislamu yeyote ambaye ananisikia aje aniambie mke wa Ibilisi anaitwa Wangechi ama anaitwa nani? Njoo ulete. Hiyo ni hoja ya kwanza. Ya pili, nisaidie Qur'ani sura ya 3 aya ya 45. Hii ni hoja ambaye inatoa nje hoja ambayo Waislamu wamesimamisha ya kwamba wanakataa mwana wa Mungu ati kwa sababu Mungu hana mke. Hiyo si hoja. Hiyo si hoja. Ukiweka Mungu katika sehemu ya kusema lazima aoe pia azae, unamfanya Mungu kama kuwa mwanadamu kama mimi. Mimi ndio nikitaka mtoto lazima nioe ndio nizae. Sasa nataka kuniambia Mungu tutakuwa tunatafuta na yeye mke ndio tuzae? Waislamu saa zingine hii Qur'ani hata saa zingine nashangaa nani aliandika hii Qur'ani? Hii Qur'ani hata nashangaa nani aliandika Qur'ani hii? Kwa sababu inamuweka Mungu katika kiwango ambaye hafai kuwekwa. Ati lazima aoe pia azae. Soma andiko hiyo.
Inasema, kumbukeni aliposema malaika,
Inasemaje? Hii Qur'ani inatuambia, na ukumbuke Qur'ani hii imetuambia Mungu amekosa mwana ati kwa sababu hana mke. Hiyo hiyo Qur'ani inatuambia, kumbukeni waliposema malaika, walisemaje?
Ee Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kuzaa mtoto bila ya mume.
Wewe Mariamu. Ona, Mwenyezi Mungu anamwambia Mariamu, utazaa mtoto bila ya mume. Kwa hivyo Mariamu alizaa mtoto bila ya mume, lakini Allah amekosa mtoto bila mke. Sasa kati ya Mariamu na Allah, nafikiri Mariamu amemshinda Allah, Mungu wa Waislamu. Kwa sababu Mungu wa Waislamu amekosa mtoto kwa sababu hana mke, lakini Mariamu amepata mtoto bila mume. Sasa wewe ukiwa na akili zako nzuri, hata si ya kwenda Nazareti, ya kukula tu ile unakula nayo githeri, unaweza kuniambia kwamba kati ya Allah na Mariamu nani ambaye ana uwezo kuliko mwingine? Mimi najibu ya kwamba Mariamu anamshinda Allah kwa sababu yeye anazaa bila mume, lakini Allah amekosa mtoto bila mke. Kwa hivyo Waislamu kukataa Yesu ya kwamba ni mwana wa Mungu hawana hoja ya msingi. Hiyo ndiyo maana. Kwa hivyo leo tunataka tuweze kuwaletea hoja ili waweze kusikiliza, wamwamini Yesu ni mwana wa Mungu wapate uzima. Lakini wakikataa, uzima kwao kwa mujibu wa Biblia hakuna. Sasa naomba unisaidie 32:27 kitabu cha Yeremia, maana kuna maneno mazuri sana yako pale kwenye kitabu cha Yeremia. Tupe habari tusikie.
Inasema, tazama, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
Inasemaje? Ndiyo. Biblia sasa Mungu anaongea anasema, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno lolote gumu nisiloliweza?
Je, kuna neno lolote ngumu nisiloliweza? Kwa hivyo Mungu wa Biblia ni muweza yote, lakini Mungu wa Qur'ani si muweza yote. Kwa nini? Ameshindwa kupata mtoto bila mke, lakini Mungu wa Biblia ana mtoto na hana mke. Kwa nini? Ni muweza yote. Na mimi ndio namwabudu Mungu wa Biblia, maana ndiye Mungu wa kweli. Siwezi kuabudu Mungu wa Qur'ani. Mungu wa Qur'ani ni Mungu, lakini si wa kweli. Na kama kuna Muislamu anabisha hilo, kiti kiko hapo. Ndio. Sasa tunauliza, kwa sababu Mungu wa Biblia amesema hakuna jambo lolote asiloliweza, na tunasema ya kwamba ana mwana. Huyu mwana alimzaa ama alimtoa wapi? Na kama alimzaa, alimzaa kwa njia gani? Yakobo 1:18.
Inasema
Hapa ni maandiko tu.
Yakobo 1:18, kwa kupenda kwake mwenyewe
Nipe habari. Kwa kupenda kwake mwenyewe.
alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Aha. Unaona, alituzaa sisi, si kwa mke, alituzaa kwa neno la kweli. Kwa hiyo wale Waislamu wanafikiria Mungu anazaa na mke, hiyo wafute kwa akili. Haipo, wala hiyo kwa Mungu hakuna. Mungu anazaa na ametuzaa sisi kwa neno la kweli. Lakini kwa nini leo Biblia imesema sisi, haijasema yeye? Maana watu wote wako hapa, watu wote ambao wako duniani ni watoto wa Mungu, ni wana wa Mungu. Lakini kwa nini leo tumekuja kumhubiri Yesu? Tumekosa kuhubiri Isaya, hatujakuja kuhubiri Muhammad, hatujakuja kuhubiri Elia. Kwa nini tumhubiri Yesu? 3:16 Yohana soma.
Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu,
hata akamtoa mwanawe pekee,
Mungu akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele.
bali aha. Kwa hivyo Biblia inasema Mungu ana mwana pekee aliyetoa, ili yule atakayemwamini huyo asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kuna mwana pekee wa Mungu, huyo hafanani na wengine, yeye ni tofauti. Huyo mwana pekee wa Mungu yeye ni tofauti na si Muhammad, wala si Elia, wala si Elisha, wala si Isaya, wala si Yeremia. Huyo mwana pekee wa Mungu ni nani? Naomba unisaidie kitabu ambacho kinaitwa 17:5 Mathayo. Kuna mwana pekee wa Mungu, lazima watu wamwamini wasipotee. Yeyote atamkataa atapotea, yeyote atamwamini hatapotea. Soma tusikie.
Alipokuwa katika kusema,
Alipokuwa katika kusema
tazama, wingu jeupe likawatia uvuli.
wingu jeupe likawatia uvuli,
Tazama, sauti ikatoka katika ile wingu ikasema,
sauti ikatoka katika lile wingu ikasemaje?
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Huyu safi safi, teremka chini. Unaona, kuna mwana ambaye ni Yesu, Mungu alipendezwa naye na akasema watu wamusikie yeye, si Muhammad wala si Elia wala si Elisha. Yule ambaye watu watamsikia, ambaye ni mwana wa Mungu aliyependezwa naye ni Yesu. Kwa nini awe ni Yesu? Kwa nini asikuwe Muhammad? 3:23 kitabu cha Warumi. Kwa nini awe ni Yesu?
Kwa nini Yesu akachaguliwa? Ni yeye pekee watu wamwamini. Unajua kuna watu ambao ni Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, lakini ukiwauliza kwa nini hawana jibu. Wanaimba wimbo walilala walikuta ikiibwa, ndio wanaimba. Soma andiko.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi
Ndio wote wamefanya dhambi.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kumbe hawa wengine wote wamefanya dhambi. Elia dhambi alifanya, Elisha alifanya, Daudi alifanya, Muhammadi alifanya, lakini je, Yesu alifanya dhambi duniani? Naomba unipe Petero wa kwanza 2:21-22. Hakuna dhambi Yesu alifanya, hamna. Lakini wengine wote walifanya dhambi. Kwa sababu Yesu hana dhambi, huyo ndiye watu wamwamini yeye wapate uzima, si Muhammadi. Lakini leo utaenda juu ya msikiti utapata ya kwamba wameandika kwa Kiarabu la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Unasikia mwalimu, wanasema ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake. Hapa Yesu hapatikani mahali, wameweka Muhammad.
Wamemsahau. Naam.
Huyo Muhammad hapa kinaeleweka hapa, zilikilie hapa.
Itaeleweka.
Hebu soma andiko hiyo ndugu yangu nangu.
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
Kwa sababu ndiye mlioitiwa,
maana Kristo aliteswa kwa ajili yenu,
Kristo aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo.
akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Aha.
Yeye
Rudia tena, yeye, rudia tena, yeye, maliza.
hakutenda dhambi,
Kumbe Yesu hakufanyaje?
hakutenda dhambi,
Unaona, Yesu hakutenda dhambi wala ujanja.
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Unaona, Yesu hakutenda dhambi. Dunia hii hakuna mtu ambaye Yesu alipelekewa meza aude, alikuwa seremala akamdanganya kuja kesho, alafu akakosa kumaliza. Kuna Yesu ndiye fundi seremala wa kweli. Hao wengine wote maseremala hapa waongo tu.
Yebo yebo.
Tena mwambie niwekee hapa, ni anakuambia kuja kesho, alafu anakudanganya. Lakini Yesu hakudanganya. Yesu hakutenda dhambi. Lakini Muhammad je, alitenda dhambi? Nipe Qur'ani 47:19, Suratul Muhammad. Na Waislamu tunawagoja bwana. Kama kuna Waislamu kwa huu mji wakuje, kama sivyo wabadilishe msikiti waandike kanisa mara moja.
FBI imeingia area.
Wanaitwa FBI, fundisha Biblia wachome waokoe.
Inasema Qur'an 47:19, jua ya kwamba hakuna abuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu,
Ndio jua ya kwamba hakuna aabuduaye kwa haki. Muhammad ameambiwa ajue ya kwamba hakuna aabuduaye kwa haki
ila Mwenyezi Mungu.
ila Mwenyezi Mungu.
Naomba maghfira,
Muhammad anaambiwa omba maghfira kwa safi
msamaha kwa dhambi zako na kwa dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
na nani? Kwa hivyo Muhammad ana dhambi, Waislamu wanaume wana dhambi, Waislamu wanawake wana dhambi. Muhammad ana dhambi, lakini Yesu hana nini?
Hana dhambi.
Alafu kuja useme ya kwamba tuamini Muhammad mwenye dhambi mwenzetu bwana.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dhambi sana.
Ndio inaitwa hatari, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Msiba.
Sasa ni ya kwamba Yesu, watu tunauliza Yesu, Yesu ulipokuwa unazunguka uliwauliza watu wasimame waonyeshe dhambi yako, walisimama ndani ya 54 ya Yohana soma
8:46 Yohana.
na 46 Yohana.
8:46 Yohana inasema, je, ni nani miongoni mwenu
Ndio je, Yesu aliwauliza Wayahudi, ni nani miongoni mwenu?
anishuhudia ya kuwa nina dhambi?
Kumbe Yesu hana nini?
Hana dhambi.
Yesu hana dhambi. Kwa sababu Yesu hana dhambi, ndiyo Mungu akasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Alafu leo unasikia watu wakisema Allahu Akbar Muhammad Rasulullah. Shindwe. Yesu peke yake ndiye anafaa kuaminiwa na watu wote hapa. Unaona, Muhammad hana nafasi hata kidogo hii, Muhammad hana. Lakini leo unapata ya kwamba watu wanatoka kanisani wanaenda kuingia msikitini, ati amesilimu, ati amesikia kweli. Yesu ni mwana pekee wa Mungu. Mwalimu wangu, sasa tunauliza wale waliotangulia badala yetu, kabla yetu, akina Paulo, akina mitume, walihubiri hili ama walipita?
Naam.
9:20 Matendo.
Matendo ya Mitume.
9 aya yake 20. Hapa ni maandiko tu, hapa hakuna pauko pakawa. Unajua utaenda andiko inasemaje? Soma.
Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi
Ndio akamhubiri Yesu katika masinagogi.
kwamba yeye ni mwana.
Ni nani? Wa Mungu. Unaona, Yesu akahubiriwa ndani ya masinagogi ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Kwani wale ambao walikuwa wanakaa ndani ya masinagogi walikuwa wanakubali ama walikuwa wanakataa? Mwalimu wangu, naomba unipe 10:36 Yohana.
Naam.
Walikuwa wanasema ukisema tu Yesu ni mwana wa Mungu wanakwambia umekufuru. Waislamu nao leo ukisema Yesu ni mwana wa Mungu wanakwambia wewe ni kafiri, umekufuru. Hiyo subutu kusoma tukiwa hapa, soma hiyo.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, Yesu anasema yeye ambaye Baba alimtakasa
akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema.
nyinyi mnaambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Kumbe Yesu alisema yeye ni mwana wa Mungu. Wayahudi wakamwambia amefanyaje?
Amekufuru.
Na Waislamu leo tukisema Yesu ni mwana wa Mungu wanasema tumefanyaje?
Tumekufuru.
Kwa hiyo Waislamu na Mayahudi kitu moja, alafu wanasema ati Mayahudi ni adui zao.
Ngome moja.
Ndugu zenu ama adui zenu? Ndugu zangu, mwalimu wangu, tunakuja leo tunatafuta ushahidi, tunauliza Qur'ani, hawa Waislamu wanakataa Yesu ni mwana wa Mungu, hii elimu ni Mungu aliwapea ama ni nani aliwaletea?
Naam.
Qur'ani sura Jini, yani sura ya majini 72:1-3 Qur'ani inasemaje?
Inasema, sema
Muhammad anaambiwa sema.
imefunuliwa kwangu ya kuwa
Muhammad anasema imefunuliwa kwake ya kuwa
kundi moja la majini,
ati kundi moja la nani? Ati kundi moja la nani?
kundi moja la majini, kundi moja la majini, si malaika, si Mungu, majini, mapepo wachafu.
Si malaika, si Mungu, ni nani? Atupe habari.
Lilisikia Qur'ani likasema,
Majini walisikia Qur'ani wakasema
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hiyo tumeiamini
safi safi, tumefanyaje? Kwa hiyo majini wakaamini kitabu gani?
Qur'ani.
Kwa hiyo ukiulizwa kitabu cha majini leo kinaitwaje?
Al-Qur'anul Karim
Yaani Qur'ani ni kitabu ya majini. Kama wewe ni Muislamu unakataa, ndio hapo. Teremka chini.
inaongoza katika uongofu, kwa hiyo tumeamini wala hatutamshirikisha yote tena na Mola wetu.
Ndio. Kwa hivyo tumeiamini safi.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Ndio. Wala kumbe wale walisema Mungu hana mwana na hana mke ni nani?
Majini,
Kwa hiyo Waislamu walikubali ujumbe wa nani?
ujumbe wa majini.
Naona alafu nakuja hapa kuzunguka tuna kanzu, Allahu akbar, Allahu akbar, vitu gani? Na kumbe ni majini walikuletea ujumbe. Tunauliza Wakristo nao walikujaje kujua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Mwalimu wangu 16 13 17 Mathayo 16 sia 13 teremka mpaka 17 Mathayo.
Naam. Inasema Mathayo inasema hivi, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi
akauliza wanafunzi wake akisema, watu nena kuwa mwana wa Adamu ni nani?
akisemaje? Ni watu unena kuwa mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema wengine unena Yohana Mbatizaji,
Wengine wanasemana ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasemana ni Elia, wengine wanasemana ni Yeremia.
wengine Elia, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii.
Tupe habari.
Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Akawaambiaje? Na nyinyi wanafunzi wangu mnaninena mimi kuwa ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo.
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tupe habari.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni Bar-Yona,
heri wewe Simoni mwana wa Yohana,
kwa kuwa mwili na damu
kwa kuwa mwili na damu
havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali aliye mbinguni. Kumbe Wakristo wanajua Yesu ni mwana wa Mungu, wamefunuliwa na nani?
Baba yao aliye mbinguni.
Lakini Waislamu wanasema Mungu hana mwana, wamefunuliwa na nani?
Majini.
Sasa wewe utajua ufuate majini ama ufuate Mungu, uamuzi ni wako, siwezi nikakulazimisha. Lakini sijaongeza kitu, nimesoma Qur'ani, nimesoma Biblia. Tunaendelea, tunauliza sasa, kama Yesu ni mwana wa Mungu, wale ambao wanamwamini wanapata faida gani? Faida gani inapatikana kwa waaminio Yesu ni mwana wa Mungu? 5:5 waraka wa kwanza wa Yohana inasemaje?
Inasema mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa yeye?
Isipokuwa yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Kumbe yule aaminie Yesu ni mwana wa Mungu anaushinda nini?
Anashinda ulimwengu.
Unaona maandiko tu, nipe 10 hapo hapo.
10 inasema ni nzuri sana, inasema yeye aaminie mwana wa Mungu anao ushuhuda ndani yake, asimwamini amemfanya Mungu kuwa muongo,
Hey, inasemaje? Safi, tupe habari. Asiyemwamini amemfanya Mungu kuwa mwongo.
kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Ndiyo,
Na huu ndio ushuhuda kwamba Mungu alitupa uzima milele,
na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele.
na uzima huu, na uzima huu, na uzima huu umo katika mwanawe.
Rudia tena, rudia tena, endelea. Kumbe uzima umo katika nani?
Mwanawe
Wale wamekataa mwana wa Mungu wataona uzima kweli?
hawaoni uzima.
Teremka chini.
Yeye aliye na mwana
Yeye aliye na mwana anao huo uzima,
anao huo uzima, asiye na mwana wa Mungu
asiye na mwana wa Mungu.
hana huo uzima.
Na Waislamu wako na mwana wa Mungu
Wana majini, hawana wana wa Mungu,
hawana. Kwa hivyo hawana nini?
hawana uzima.
Kashi, yaani inakauka. Kama kuna Muislamu ambaye anasikia injili hii na anasikia ya kwamba kana kwamba si hivyo, anakuja polepole anakalia kwenye kiti pale. Swali hapo uliza, sema tumedanganya, jua linawaka, si usiku. Tunasema jua ikiwaka mchana, ya kwamba kusema Yesu si mwana wa Mungu, huo ndio unaitwa ukafiri. Lakini kusema ya kwamba ati ukisema Yesu ni mwana wa Mungu ni ukafiri, hiyo sahau. Yesu ni mwana wa Mungu kwa ushahidi wa vitabu, hata hiyo Qur'an. Mwalimu, hebu nipe Qur'ani sura Maryam, sura ya mamake Yesu 19:19, soma. Alafu sijui wanasoma ya upside down ama wanasomaga watu.
Inasema hivi Qur'ani 19:19, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Inasemaje? Malaika akasema, aha,
ili nikupe mwana mtakatifu.
Kumbe malaika alikuja kwa Mariamu akasema ametumwa na nani?
Ametumwa na Mungu.
Ampea Mariamu nini?
Mwana mtakatifu
Huyo mwana malaika alitoa wapi?
alimtoa kwa Mungu,
Kumbe huyo mwana ni wa nani?
ni wa Mwenyezi Mungu.
Alafu Waislamu wakatae, kuwahurumia tu. Waislamu kubalini Yesu ni mwana wa Mungu, uzima mpate. Kukataa mwana wa Mungu ni kukataa uzima. Kama wewe ni Muislamu na haujakubali Yesu ni mwana wa Mungu, kabla hujaingia kaburini, kubali ndugu yangu. Ukifa ukisema ya kwamba Mungu hana mwana kwa sababu hana mke, na nakwambia wewe jehanamu inakukondelea macho. Biblia iko wazi, Yesu ni mwana wa Mungu, na hili linajulikana, malaika wanajua, Mungu anajua, na wale ambao walikuwa na Yesu wanajua. Hebu nipe 14:33 Mathayo. Hao kwanza walikuwa na Yesu kabisa, wakamwambia wewe ni mwana wa Mungu. Yesu hakukataa, akasema mimi si mwana wa Mungu. Lakini Muhammad alipokuja na Qur'ani yake akaja kusema ya kwamba Mungu hana mwana. Alafu leo kuja uniambie wachana Waislamu, usiongea Waislamu, mimi naongea kwa sababu wanadanganya. Wamwamini Yesu kabla aingie kaburini, lakini sitawalazimisha, niwatake wafuate, wakatae jikoni nakuja. Soma.
Inasema Mathayo 14:33, nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema,
Ndio wale walikuwa ndani ya chombo walimsujudia Yesu wakisemaje?
hakika wewe u mwana wa Mungu.
Hakika wewe. Unaona, hao walikuwa na Yesu kwenye chombo wakamsujudia na wakasema hakika wewe ni mwana wa Mungu. Alafu Muhammad na Waislamu wakuja baadaye waseme Yesu si mwana wa Mungu, utawaelewaje? Sitaona hiyo kwanza ni elimu ambaye shetani ameleta Ndio watu waende jehanamu. Kwa hiyo sisi vile unavyoona tumekuja kuwanyakua Waislamu kutoka ndani ya moto kama vile Biblia inavyosema Yuda 1:23. Biblia inasema wanyakueni kutoka kwenye moto, maana wamekataa ujumbe wa kweli ambao ni wa uzima, mwana wa Mungu ambaye ni Kristo Yesu. Huyo ndiye ambaye watu wote wamwamini wapate uzima wa milele. Soma andiko hiyo.
Na wengine waokoeni kwa kuunyakua katika moto,
Na wengine waokoeni kwa kuwanyakua kutoka kwenye moto,
na wengine wahurumieni kwa hofu.
na wengine muwahurumie. Kama mimi leo nawahurumia Waislamu na nimekuja kuwanyakua kutoka kwenye moto. Kwa sababu gani? Wanakataa Yesu ni mwana wa Mungu, wanakataa. Na Biblia inasema ukikataa tu uzima hakuna. Lakini Qur'ani ikaja ikasema ya kwamba hivi Mungu hana mwana kwa sababu hana mke. Alafu kuja uniambie mimi nikuwe Muislamu, alafu wewe uende ukuwe Muislamu useme Yesu si mwana wa Mungu. Hatari sana, usikubali. Usikubali hata kidogo. Hata ikiwezekana mimi na Waislamu wote ambaye hawako katika sehemu hii wanatakikana wamkubali Yesu. Wamkubali Yesu ni mwana wa Mungu wapate uzima. Hiyo injili imehubiriwa, Paulo alihubiri, Yesu mwenyewe. Hebu nisaidie mwalimu wangu, 9:35 kitabu cha Yohana. Hata Yesu alijua usipomwamini yeye kuwa ni mwana wa Mungu hakuna uzima. Ndio akamwambia yule kipofu, wamwamini mwana wa Mungu, soma 9:35 Yohana. Alafu leo unapata kuna Qur'ani inasema Yesu si mwana wa Mungu. Hiyo Qur'ani si kitabu ya Mungu hata kidogo.
Yesu inasema Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje ya sinagogi,
Ndiyo Yesu akasikia wamemtoa nje ya sinagogi.
na alipomwona alisema,
Yesu wakati alipomuona alisema,
wewe umwamini mwana wa Mungu?
unaona, Yesu alimuuliza yule kipofu, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Naye akajibu akasema, huyu kipofu anamuuliza Yesu, huyu mwana wa Mungu ni nani nipate kumwamini? Yesu akamwambiaje?
Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe
Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema nawe unaona ndiye.
ndiye.
Alafu ikaendaje?
Endelea kusema mwalimu wangu, na endelea kusema
Ndiyo.
ndio hii hapa inasema, akasema, naamini Bwana, naamini Bwana
Akasemaje? Ninafanyaje? Kwa hivyo yule kipofu akamwamini nani?
Yesu wa Mungu.
Ya kuwa ni mwana Unaona, Yesu alijua watu lazima waamini, lakini leo watu wavae kanzu na wanakataa Yesu ni mwana wa Mungu. Unaona, wana bahati kweli. Wavae kofia wanakataa Yesu ni mwana wa Mungu, wana bahati. Wafunge saumu sijui mara ngapi sijui ngapi na wanakataa. Si afadhali hata ukose kufunga na uamini Yesu ni mwana wa Mungu? Sasa utaumia tu ukose kukula, alafu baadaye moto inakungoja. Wewe ni mtu wa kuhurumiwa bwana. Mimi naona mtu akiwa Muislamu namhurumia sana. Kama kuna Waislamu katika sehemu hii, na ni sehemu ambayo ninajua kuna Waislamu, ninajua kuna Waislamu ambaye mko hapa, tumekuja kuwasaidia. Yesu ni mwana wa Mungu na mmemkataa. Kwa nini mmemkataa? Kama hamjawahi kuuliza swali mkajibiwa, kujeni. Kujeni mjibiwe maswali, msije mkakataa na dunia hii inafika mwisho wake. Hii dunia inakwisha. Unaona? Na kwa sababu dunia hii inakwisha, na kila mtu ambaye alikataa Yesu ni mwana wa Mungu hana uzima hata kidogo. Mwalimu wangu, hebu nipe 8:37 Matendo ya Mitume. Hapo kuna mwingine naye alihubiriwa akaambiwa lazima uamini kwanza. Aliamini nini? Soma tusikie.
8:37 Matendo. The Bible says, inasema hivi, Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
Inasemaje? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako yote inawezekana.
Akajibu akanena,
Akajibu akasema,
naamini ya kwamba
naamini ya kwamba.
Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Kumbe huyo aliamini Yesu Kristo ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Alafu watu wengine wakae msikitini wakatae. Hatari sana. Lazima kila mtu aliye hapa, wewe uwe ni Baniani, Shinto, Buddha, Mkristo gani, na umekataa Yesu ni mwana wa Mungu, uzima hakuna, kwa mujibu wa maandiko. Kwa mujibu wa maandiko. Na ndiyo Biblia ikasema waliotutangulia walihubiri Yesu ni mwana wa Mungu, na ndivyo tunahubiri saa hii kwa ushahidi, si porojo.
Kwa ushahidi, Yesu ni mwana wa Mungu kwa ushahidi. Wanaomkataa uzima hakuna, wanaomkubali uzima ni garanti watapata. Sasa tunauliza, malaika nyinyi mnajua? Hebu nipe 1:35 kitabu cha Luka.
Inasema Luka 1:35.
Inasemaje? Luka 1:35.
Malaika anasema hivi, malaika akajibu akamwambia,
Malaika anasemaje? Malaika akajibu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Safi.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo,
hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu,
hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu,
Mwana wa Mungu.
Unaona, malaika alisema huyo mwana atakayezaliwa na Mariamu ataitwa mtakatifu tena mwana wa Mungu. Na ni malaika alisema. Alafu Muhammad na Waislamu wakatae, na malaika walisema. Kama kuna Muislamu ana swali, karibu. Kama kuna Muislamu yoyote ana swali ya kuuliza, kitu kiko hapo, Qur'ani iko hapo, ukitaka ya Kikuyu iko, ya Kiswahili iko, ya Kiarabu iko, kuja uliza swali. Yesu ni mwana wa Mungu, tumeweka ushahidi hapo kwenye meza. Mungu mwenyewe anakubali, malaika wanakubali, wanafunzi wa Yesu wanakubali, waliomsulubisha walijua ama hawakujua? 27:54 Mathayo, waliomsulubisha Yesu walijua wamesulubisha mwana wa Mungu. Sikia
Inasema 27:54 kitabu cha Mathayo.
inasemaje?
Itasoma kwa jina la Yesu.
Soma ndugu yangu na ubarikiwe.
Inasema hivi, basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye
Inasemaje? Basi yule akida na wale ambao walikuwa pamoja naye wakimulinda Yesu,
wakimlinda Yesu, walipoona tetemeko la nchi
walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika,
na mambo yalifanyika, wakaogopa sana,
wakaogopa sana, wakisemaje?
wakisema, hakika huyu, hakika huyu alikuwa ni mwana wa
Hakika huyu, hakika huyu wa Mungu. Hiyo wale waliomsulubisha walipoona yale matokeo yaliyotokea, ndio walijua kwa kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu. Leo Waislamu wanamkataa. Waislamu wanasema Yesu si mwana wa Mungu. Kama wewe ni Muislamu unasema hivyo, kiti kiko hapo. Usikatae kwa mdomo, kuja kataa kwa hoja. Kuja kaa hapo useme ya kwamba hoja Yesu si mwana wa Mungu, kaa. Una swali, kuja. Swali uliza. Mada ya leo, Yesu ni mwana wa Mungu, haibaduki, haipingiki.
Yaani mwalimu, mashahidi wote.
Yaani ushahidi hapo imekuwa kuwa kabisa.
Mungu amezungumza,
Malaika, wanafunzi wa Yesu waliomsulubisha, hebu tuulize, hata yule alikuwa kipofu amezungumza
wamezungumza, wameongea, wamezungumza. Aliyekuwa kipofu pia amezungumza, mapepo wamezungumza.
mapepo? Hebu tuwaulize mapepo. Lakini mapepo kuna kitu. Hebu nipe 3:11 kitabu cha Marko. Lakini mapepo Yesu alisema no, msiniite hivyo.
Inasema
Soma.
na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ni mwana wa Mungu,
Na pepo wachafu walifanyaje? Wakisemaje? Kumbe mapepo walimuita Yesu nani?
mwana wa Mungu.
Yesu alikubali ama aliwaambiaje? Teremka chini.
Akawakataza sana wasimdhihirishe
Kumbe kuna wale ambao walikatazwa kumuita Yesu nani?
mwana wa Mungu.
Ambaye ni akina nani?
Mapepo yani majini walikatazwa.
Majini ndio walikataa. Ukiona mtu anakataa Yesu ni mwana wa Mungu, ina maana yeye na majini imani yao ni ngome moja.
Ngome moja.
Wanadamu wanaruhusiwa wamwamini Yesu ni mwana wa Mungu wapate uzima. Kukataa uzima hamna. Waislamu ambaye mko hapa, msione kana kwamba tumekuja kutupa muda. Nataka nikwambie Yesu akija ndio utapata kitu kumkuti. Maana tumekuhubiria hapa ukatae. Wakati Yesu atakapokuja ndio hautasema hukusikia. Ulisikia ukafanya moyo wako mgumu. Kama una swali na wewe ni Muislamu, kaa kwa kiti. Ile viti vimewekwa hapo ni ya maswali. Kama una swali yoyote uliza. Hata kama wewe ni Mkristo na una swali yoyote uliza. Unajua nao Wakristo nao Kuna vitu vingine wanafanya ambayo hata kwa Biblia ukitafuta na durumeni huwezi ukapata. Na wanaamini, tutaziangalia baadaye hizo. Mwalimu wangu, hebu nipe 11:25 Yohana.
11:25 Injili ya Yohana
Hata wote ambao walio makaburini watasikia sauti ya mwana wa Mungu ndio wafufuke. Soma hiyo.
inasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Inasemaje? Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa naishi.
Ndiyo. Aha. Atakuwa anaishi. Kwa hivyo Yesu peke yake huyo ndio utamwamini uwe sawa sawa. Kuamini Muhammad utakuwa ni balaa. Labda umwamini Muhammad akiwa ni riski. Unaona? Lakini Yesu ni garantii. Hebu tuulize Muhammad. Wewe Muhammad, hawa watu ambao wanakufuata unaweza saidia mtu hata hapa hata mmoja? 46:9 Qur'an. Soma tusikie.
Muhammad anasema hivi, sema,
Anasemaje? Muhammad anasema, sema
mimi si kiroja mpya katika mitume,
mimi Muhammad si kiroja mpya katika mitume.
wala sijui nitakavyofanya mimi Muhammad,
Aha. Nitakavyofanywa mimi Muhammad.
wala mtakavyofanya nyinyi.
Kumbe Muhammad mwenyewe hajui atakaragwa ama achemshwe. Ukimfuata yeye pia hajui utaenda wapi. Sasa yeye kufuata Muhammad, si unaona yeye ni mtu hata hujielewi. Tunauliza Yesu huyu ambaye tunawahubiria hapa ako hai, lakini Muhammad kaburini tu amekufa. Sasa tunauliza wewe Muhammad, watu hao ambao wako hapa wamekutegemea, unaweza hata kuwasaidia kuwaombea? Hebu nipe Qur'ani 9 aya yake ya 80, tafsiri ya Qur'ani.
9:80.
Muhammad hana uwezo wa kuombea mtu hata mmoja, lakini Yesu ndiye muombezi wa watu wote, maana ako hai, anaishi. Lakini leo unapata watu wamejenga msikiti, wanaandika hapa ati tuamini Allah, tuamini Muhammad, alafu ndio tunafaidika na nini? Alafu unaanza kuwaita watu waingie msikitini, unawapoteza watu bwana. Wakristo msikubali kuingia msikitini, utapotea. Soma hiyo.
Muhammad anaambiwa hivi,
Kama una swali mzee, kaa pale, usiseme no. Pale kuna uhuru wa kuongea. Kama unakaa pale, mzee anasema nonsense. Soma hiyo.
waombe msamaha
Msamaha Muhammad. Sikia hiyo mzee, kama ni Muislamu. Sikia.
au siwaombee, yote ni sawa sawa tu.
Yote ni sawa sawa.
Hata kuombea msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
Ndio. Kumbe Muhammad hata akiombea watu mara 70, Mungu hawezi fanyaje?
Mungu hawezi samehe.
Mzee, wachana na Muhammad. Wachana na Muhammad. Kama unafuata Muhammad, hiyo ni balaa. Mwalimu wangu, waraka wa kwanza wa Yohana 2:1. Kaa huko, uliza swali huko.
Inasema hivi, kuna meza maswali, mzee njoo ukae huko.
Ndio. Pale kuna meza ya maswali mzee, uliza hapo.
Kuja ukae huko.
Sikulalamika. Hapo ni Qur'ani imesomwa. Mwalimu umesoma Qur'ani.
Qurani tu.
Na mzee aliingia Uislamu lakini pengine hafahamu Uislamu. Kaa pale nikufundishe mzee. Usije ukapotea bure. Soma hiyo.
Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba mtu asitende dhambi.
Watoto wangu wadogo, ili
Kama mtu akitenda dhambi,
na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, safi kwa safi, bali
tunaye muombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
kwa hivyo mwombezi na kipatanisho kwa dhambi za watu wote duniani anaitwaje?
Anaitwa Yesu Kristo.
Muhammad hawezi wala hana uwezo huo. Muhammad amelala ako kaburini. Tunamuuliza Muhammad, wewe Muhammad na watu ambao wako hapa kuna tofauti ama mnafanana? Qur'ani 10:102.
Acha tuangalie kama kuna tofauti na waliolala wanaomsubiri Yesu.
Qur'ani 10:102. Unajua kuna watu wamefuata Muhammad kwa kifua. Akisikia Muhammad ametajwa anaanza fujo. Kaa pale utetee Muhammad kwa maandiko, si kwa fujo.
Inasema
Hatujakuja hapa vita. Sawa hiyo?
Qurani 10:102, basi wanangoja nyingine ile kwa ajili ya mfano wa siku ya adhabu itakayowafikia nyinyi.
Ndio. Basi ndio.
Sema, ngojeni, na mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Sema ngojeni na mimi pia. Unaona, kumbe Muhammad naye
Anangoja.
angoja. Sasa Yesu tunamngoja, lakini Muhammad anangoja. Hatuwezi kufuata Muhammad kamwe, hakuna. Kama kuna mtu ana swali, kiti kiko hapo. Kama una swali ya kuuliza, kaa pale kwa kiti. Kama kuna swali, uliza hapo.
Nafasi ya maswali iko hapo. Mwalimu wangu, hebu nipe Qur'ani 16:25.
Naam.
Kama wewe ni Muislamu wa kweli, lazima ukubali kuja hapo. Ukikataa wewe si Muislamu. Wewe Muislamu kabisa kabisa. Sawa hiyo?
Inasema hivi, unakuwa hivyo hivyo.
Unakuwa yebo yebo tu wewe, kazi yako tu ni kwenda msikitini tu kuinama tu. Lakini hauna lolote. Sawa hiyo?
Waite watu katika njia ya Mola wako
Muhammad anaambiwa na Allah, waite watu katika njia ya Mola wako
kwa hekima na mawaidha mema,
kwa hekima na mawaidha mema na ujadiliane nao.
na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora.
Kumbe Muhammad anaambiwa aite watu na kuja wafanyaje?
Wajadiliane.
Kwa hiyo Muislamu anafaa kufanyaje?
Anafaa kukaa hapa tujadiliane.
Kupiga kelele itakusaidia. Kaa pale uokee, microphone utapewa. Lakini mdomo tu bure, hiyo itakusaidia mzee. Kama una swali kaa pale. Mwalimu wangu, unajua unaweza kuwa uko na miaka 100 na ulipotea.
Naam.
Unaona eh? Hebu nisaidie 119 100 Zaburi.
Wacha tuangalie hapo.
Unaweza kuwa kijana na ukamvuza mzee.
Kabisa.
Kwa maana unaweza kuwa mzee na umepotea na kuna kijana ambaye anaelewa kufundisha.
Umepotea.
Sikia hiyo.
Zaburi 119 aya 100 anasema, Daudi anasema, ninao ufahamu kuliko wazee.
Hebu soma hiyo. Daudi anasemaje? Kumbe Daudi ni kijana lakini alikuwa na ufahamu kuliko nani?
Wazee
Kwa hiyo unaweza kuwa kijana na ukuwe na ufahamu kuliko nani?
kuliko wazee.
Mzee kaa pale nikufundishe, usije ukapotea bure. Uislamu ukifuata utapotea, hiyo hakuna siri. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Muamini Yesu ni mwana wa Mungu, pate uzima. Mkatae upotee kwa kutaka kwako. Kama unasema nasema si hivyo, kaa kwa kiti. Swali yoyote uliza. Kitu kiko hapa. Na hakuna mtu anakatazwa kuuliza swali.
Tena vitabu vyote vinaruhusu maswali.
Vyote hata Qur'an.
Hata Qur'an.
Lakini mwalimu wangu, hebu nipe 16:43 Qur'an.
16:43 Qur'an.
Wale Waislamu hawajui kila kitu, mpaka waulize ndio wajue. Hebu soma hiyo Qur'ani tusikie kama itasema hivi.
Wacha tusome.
Muislamu anakuambia mimi najua, hakuna. Anajua nini? Na Qur'ani inasema lazima aulize. Soma.
Nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume tuliwafunulia wahai.
Muhammad anaambiwa sema.
Basi Waislamu, waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ikiwa nyinyi hamjui.
Ikiwa kumbe Waislamu wameambiwa ikiwa hawafanyi nini?
Waulize ikiwa hawajui.
Kumbe Waislamu hawajui, lazima waulize.
Hawajui, lazima waulize.
Kaa pale mzee, nikusaidie. Kama una swali karibu. Swali yoyote karibu. Wewe ni Mkristo una swali, njoo. Hapa mkutano ni maandiko, imeandikwa nini? Unaamini nini? Imeandikwaje? Imeandikwa wapi? Hapa ni mkutano wa hoja. Hatuko tayari kukosana na mtu, lakini tuko tayari kukosana na mtu ambaye hatupendi kweli. Anaumia wakati anasikia kweli ikisomwa. Huyo sasa akitaka kukasirika, hatuna dawa. Huyo ni aende kunywa maji kwa nyumba atulie. Swali uliza. Maana utamsaidiaje Onyango? Kuna njia nyingine kweli?
Ukweli hauna budi kutangaza mwalimu.
Maana unatangaziwa kwamba umepotea, wewe unalalamika, unaleta fujo. Sasa huyo mtu hakuna dawa, ni aende tu nyumbani atulie, akunywe maji, watulie na mke wake hapo. Lakini akija hapa lazima tu ukweli uhubiriwe.
Yaani una imani ambayo huwezi kutetea.
Una imani ambayo huwezi kutetea. Ukiambiwa ulize swali unasema push. Unaona eh? Alafu mwingine anasema pepo baya na swali. Lakini Onyango nafikiri kitaeleweka eh?
Kitaeleweka sana.
Na unajua hii ni ngome eh?
Hii ni ngome.
Hii ni ngome bwana.
Hiyo lazima kieleweke. Mpaka kieleweke.
Hapa lazima kieleweke.
Majini wote mwalimu lazima waende baharini.
Lazima waende baharini.
Tunawatoa hapa.
Kama kuna mtu mwenye swali karibu. Na hapa ilikuwa iwekwe miti hapa ya kuweka kitambaa, sijaona mikakati yoyote. Haya, mwenye swali, swali yoyote, nafasi ya maswali ndiyo hii. Waislamu ambao kama uko na ndugu yako Muislamu mwalike kesho hapa. Kesho kati ya Yesu na Muhammad, nani wa kutegemewa? Nani aliye na faida kesho? Muhammad watu walete faida yake, Yesu faida yake tutaleta. Kwa nini tumwache Muhammad tuende kwa Yesu? Kesho ndiyo mada. Kesho ndiyo mada. Kwa nini Muhammad asikuwe na wafuasi? Wafuasi wote waende kwa Yesu. Kesho tutaleta ushahidi. Kama una swali njoo. Swali lolote. Swali yoyote. Kama una swali kuja. Yesu ni mwana wa Mungu. Leo hakuna mtu amepinga.
Yaani imepita hivyo through mwalimu.
Imepita dhuru.
10-0.
Labda mtu akilalamika mmoja tu ndiye amepita, lakini wa kukataa hakuna.
Hao ni watu mwalimu ambao walipewa dini na wafanyabiashara
Wafanya biashara ndio waliwaletea dini.
kabisa.
Mtu yeyote mwenye swali karibu. Mtu yeyote mwenye swali karibu. Mwalimu wangu, naona tusikie wimbo alafu ndio tuweze kufanya mikakati ingine ya mambo ya jioni jioni.
Naam. Oh. Sawa sawa.
Haya, ndugu yangu hujambo?
Jambo,
Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe unaitwa nani?
naitwa Brian.
Brian. Mimi ni Mkristo. Na wewe?
Vile vile
Wewe ni Mkristo pia. Asante, karibu sana Brian kwenye mkutano. Uko na swali gani ambao utauliza?
nitakuuliza swali wakati Yesu alikuwa anajaribiwa na shetani.
Ndio.
Kuna majaribu alipata tatu. Sasa ningependa kama ningesomewa kwanza, alafu ndio niulize swali.
Haya, mtu akusomee Mathayo 4.
Mathayo 4 kuanzia 1. Biblia Takatifu inasema hivi: kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Inasemaje? Safi.
Akafunga siku 40 usiku na mchana, mwisho akaona njaa.
Ndio. Aha.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Kamwambiaje? Aha. Haya, hiyo ni jaribu la kwanza.
Twende la pili.
Twende la pili.
Sijui kama nataka moja moja ama.
Hapo mpe kwanza tusikie.
Zote tatu.
Sote tatu eh? Haya, soma basi.
Na akajibu maandiko mtu inasema endelea ingine.
Sote zote.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Aha.
Akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mkononi mwako watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Kisha akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Ndio.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake.
Aha. Ndio. Aha.
Ibilisi akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia.
Kamwambiaje? Aha.
Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, sujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
Ndio. Aha. Haya, mpe. Ndio haya majaribu.
Ndachukua ya pili.
Naam. Ya pili ameambiwa ya kwamba ajiangushe.
Inasema hivi,
Ndio.
ngoja nisome. Inasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Sielewi, yani
Ndio.
Akamwambia, ikiwa ndiye mwana wa Mungu jitupe chini,
Kama Yesu ni mwana
Aha.
kwa maana imeandikwa,
wa Mungu ama si mwana wa
Ndio.
atakuagizia malaika zake na mkononi mwao watakuchukua,
Mungu, kwa mujibu wa Biblia na Korani. Maana
Safi.
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Korani inasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Haya mpe.
Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Na niko na swali. Wakati Yesu akisulubishwa,
Haya mpe. Ndio hiyo.
wakati Yesu alisulubishwa akitungwa misumari hapa mahali ndio sielewi, Muhammad alikuwa hapo?
Yesu alimwambia shetani ajirushe.
Oh, unaona ile kitu iko pale?
Si Yesu alimwambia shetani.
Unaona ile kitu iko pale?
Ni shetani alimwambia
Alimwambia
Unaenda tu unakaa
Yesu.
Yesu ajitupe.
chini, alafu unauliza swali. Karibu sana.
Ajiangushe.
Yesu akamjibu,
Utapewa microphone, kaa chini.
atatuma malaika.
Si Yesu alijibu.
Unaona ukifika pale, unakaa chini, alafu unaambia namba kwa pande hii.
Shetani ndiye alisema ujiangushe kwa sababu imeandikwa utatumiwa malaika wakushike.
Twende na wewe.
Yesu akajibu akasema imeandikwa usimjaribu Mungu. Ni hivyo.
Sawa, nimeridhika.
Oh, ulikuwa hujafahamu?
Anasema atakuwa na swali.
Nilikuwa kuna wakati niliulizwa na
Fikiria Yesu ndiye alikuwa anamwambia shetani?
ndio.
Hapana, shetani ndiye alimwambia Yesu ajiangushe, alafu imeandikwa atashikiliwa. Yesu akamwambia imeandikwa Usimjaribu Mungu. Mungu anasema uende pale ujiangushe ndiye akushikilie. Lakini ukiwa unaanguka kibahati mbaya atakushikilia. Lakini si upande kwa mtu alafu uruke ya unamjaribu Mungu. Sawa, umeelewa?
Asante.
Umebatizwa wewe? Unaenda kanisa gani?
Hakuna.
Na ulisema wewe ni Mkristo. Na Mkristo haendagi kanisa.
Wewe ni Mkristo wa nyumba.
Wewe ni Mkristo wa nyumba. Hebu mpe huyo tuulize Biblia 10:25 Waibrania.
Inasema kaa kidogo sikia.
Yaani Mkristo wa nyumba.
Inasema wala tusiache kukusanyika pamoja ilivyo desturi ya watakatifu.
Aha. Wala kama mpe. Mungu amesema tusiache kukusanyika.
Kusanyika.
Na wewe umeacha ama unakusanyika? Wewe unakaa kwa nyumba, si ndio? Si unaona unakosea? Maana Mungu amesema tuwe tunakusanyika
Aha.
na tusiache. Lakini wewe unaona umefanya vizuri hivyo? Ulikuwa unaenda gani ukiwa mtoto?
Good news.
Good News. Kuna kanisa inaitwa Good News.
Good News Mission Church.
Iko pande gani? Hapa iko?
Hapana.
Hakuna. Si unaona hiyo ni hatari sana. Imagine kanisa ya Mungu iko hapa hakuna. Sasa watu wataenda gani? Si unaona ni hatari. Sasa hiyo nafikiri ya kwamba ninakualika kwenye mkutano. Kuna mafundisho ambayo nitakuwa ninafundisha hapa masaa ya jioni. Yale mafundisho itakusaidia sana, yafuatilie. Sawa eh?
Sawa.
Haya, ubarikiwe. Mpe mwingine.
Mimi
Habari yako kwanza.
assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Very.
Mimi ni Mkristo, wewe ni Muislamu?
Asante sana.
Wewe ni Muislamu?
Asante sana.
Wewe mpe huyo.
Swali iko namna hii, si swali
Hebu kabla hujaniuliza swali. Hebu mpe mic. Ama wa huyo mtu ni wako wawili.
Dalili za wawili hivi sijui, acha tujaribu.
Hebu mpe kwanza.
iko swali, nilikuwa swali yangu, acha yes.
Kabla hujauliza swali na kujulia hali kwanza na kusalimia. Ujambo.
Sasa si changu.
Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashid Richard.
Rashidi.
Richard.
Okay, sasa uliza swali Rashidi.
Swali yangu si nimewasikia kwa umbali sana.
Naam. Umetusikia kwa ubali.
Kwa umbali sana.
Sasa uliza swali.
Na nikaja hapa kuwauliza swali moja.
Naam. Auliza.
Swali yangu ni hivi. Sisi baadhi nyinyi mko sahihi. Kuna kuanga na ushirika pato wa Friends Church, kanisa mingi mingi hapa. Lakini swali yangu, let me hit my point. Swali yangu iko hivi. Unajua sisi tunaamini Yesu. Yesu alikufia kwa dhambi zetu.
Oh, mnaamini hivyo?
Nyamaza kwanza.
Ehe.
Tunaamini hivyo. Ndio maana tunamwabudu. Kwa sababu alikufia kwa dhambi yetu.
Muna wewe utapigwa na Waislamu. Usiseme hivyo. Usiseme hivyo ukisema wewe ni Muislamu. Ukisema hivyo na unasema wewe ni Muislamu watakupiga.
Kuna kanisa yenye naongo yangu utafika wapi?
Ah, Waislamu watakupiga. Unaona vile umesema hivyo? Si umesema wewe ni Muislamu? Alafu unasema ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zenu. Hebu mbe usikie Qur'ani. Qur'ani ni 157. Usije ukasema hivyo ndugu yangu. Unahatarisha maisha yako. Kwenye osho.
Qur'ani inasema, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubisha Yesu.
Inasemaje? Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Haya, mpe maiki.
Yes, wacha nimwambie.
Hiyo Qur'ani ikasema, Qur'ani imesema Yesu hakufanyaje?
Ya. Can you come again? Sikia, wacha nikwambie, mimi siogopi kukufa ama namna gani. Yesu hakuogopa.
Ngoja kidogo.
Yesu alikanyaga pahali kuna moto, Yesu hakuogopa.
Unajua hata Yesu hataki muongo.
Wewe unaendesha na maisha Muislamu ataniua.
Ngoja kidogo.
No way.
Sikia. Wewe hapo sikia.
Yeah.
Hata Yesu hataki muongo.
I'm getting you, yeah.
Dini yako ni gani?
Mimi dini yangu ni French Church.
Na si unasema ni Muislamu?
Sikiza.
Si unaona sasa?
Kuna kusilimu.
Ongea sasa, wewe ni Mkristo wa Fred Church. Usiseme wewe ni Muislamu. Sasa ongea ukiwa Mkristo. Endelea na swali yako. Unajua ulikuja ukasema wewe ni Muislamu. Sasa hapo ndio ulikosea. Sasa hiyo umegeuka wewe ni wa Fred Church.
Sasa.
Sasa uliza swali yako ukiwa Mkristo.
Ile swali ilikuwa hivi. Wakati Yesu alisulubishwa msalabani, Akasema anakufa kwa dhambi yetu. Sisi tukaamini kwa sababu ni hivyo, kwa sababu Muhammad alikuwa wapi saa hiyo kutetea?
Hata mimi naamini hivyo.
Unaamini namna gani bwana, ndugu yangu bwana nani hapo pahali katikati hapa Muhammad na Yesu ndio nataka kujua.
Mpe huyo maiki nikusomee. Wakorintho wa kwanza 15:4. Anzia 3. Hiyo ndio naamini. Sijakataa mimi Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Wale wanakataa ni Waislamu.
15:4 wa Korintho wa kwanza.
Anzia 3.
Ile taa yetu iko wapi?
Taa yetu iko hapa.
Oh. Inasema hivi 15:4.
Ndio.
Na ya kuwa alizikwa.
Anzia 3.
3 inasema kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale nilipokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama inavyo maandiko.
Ndio. Haya, mpe. Yesu alikufa kwa ajili ya nini?
Sikiza hapo, sijakupata mzuri.
Ampe. Huyo mtu naona kama amekunywa pombe. Tuonane kesho ndugu yangu.
Njoo kesho.
Haya, kama kuna mwingine anaweza uliza swali ambaye hajakunywa pombe, karibu sana. Sasa nafikiri ya kwamba masaa haya tunataka tuweze kuingia kwenye sehemu nyingine ya pili.